Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, asanteni sana. Kama vile mmeelezwa, mimi naitwa Peter Munya. Mimi ni mzaliwa wa Meru, lakini mimi ni mkaaji wa hapa Kiambu. Najua wengine hawajui hivyo. Kwa hivyo mimi nikiwa Kiambu hapa niko nyumbani, si ndio? Na Bwana Kiruga, mimi nakutakia kila laheri kwa hiki kiti, ndio kuwe mbunge wangu, si ndio? Si hata mimi nahitaji huduma. Tunachagua watu ndio waweze kutupea huduma fulani. Tuchagui watu bure, hatuchagui watu tu wakatengeneze mambo yao ya kibinafsi peke yao na familia zao. Tunakupea kiti ya public ya kuchaguliwa ndio uweze kusaidia taifa ama constituency ama county ama ward kwa njia fulani, si ndio? Lakini mara mingi tunasahau hiyo. Hata sisi wapiga kura mara mingi tunasahau hiyo. Tunafikiria ile 500, ile 200. Tunasahau kuna kazi ya kuenda kufanywa na huyo jamaa tunapatia hiyo mamlaka. Na ndio sababu tuko na shida mingi kama nchi. Na tena tunasahau, tunapatia mara mingi tunapatia wakora, wezi, wauni, wauaji, si ndio? Sasa tukiuawa tunapiga kelele. Sasa si mwenzako atapiga yule hajakufa, anauliza kwa nini mmeua huyo? Na sisi ndio tuliidhinisha hiyo uongozi wa kimabavu, si ndio? Kwa hivyo kama tunataka kubadilisha Kenya, lazima tuchukue mambo ya uongozi kwa njia ya nguvu zaidi, tuitie maanani zaidi ya vile tunafanya. Njaa iko kweli, mashinda iko kweli, lakini ile ya kupewa siku moja kweli ndio itakusaidia miaka 5. Itasomesha mtoto wako hiyo kidogo hiyo, ikulipie nyumba, ikulipie ndawa hospitali, ikujengee barabara, ikutosheleze mahitaji ya kibinafsi, chakula, nguo na kila kitu. Hiyo ya siku moja ama mbili kweli inaweza. Kwa nini tukifika siku hiyo tunasahau? Na tena tunasahau ile unapatiwa si yake, ni ile amepora yako, si ndio? Mtu anapewa nafasi anapora mingi, kama vile wanapora sasa, ama wapori. Nini imebaki? Tulipopiga kura tuliambiwa shinda ilikuwa wale walikuwa, yule alikuwa, tunabadilisha tuweke yule karibu na maskini. Hata ikapewa jina inaitwa nini? Hustler. Na tukaambiwa philosophy ya hustler ni bottom up, tuanze chini tukienda wapi? Sasa hiyo ndio imefanyika kweli? Kumbe wale tulikuwa tunaweka mpango ilikuwa wakue kama wale wengine, Hata zaidi anataka kushinda wale walikuwa hapo mbeleni kwa njia ya amassing wealth. Ni competition ya amassing of wealth. Na ni kuamass kuchukua wananchi. Hakuna shida ya kuamass wealth kama unaifanyia kazi. Pengine biashara yako imeenda vizuri, ukakuwa tajiri, hakuna ubaya hapo, ama kunaye? Dunia iko hivyo. Hata ukienda Marekani ama Japani ama wapi, kuna watu wanatajirika kwa njia ya kufanya nini? Kazi zao, ubunifu wao, elimu yao, si ndio? Mtu anajua kitu kama hii inaitwa nini, hii vitu imekuja siku hizi kama hii mambo ya AI, mambo mengine, mtu anakuwa tajiri kwa njia ya kutumia maarifa yake, akili yake, uzoefu wake, akakuwa tajiri. Tuko na shida mtu kama huyo? Hao hata watafuti kazi za serikali za kuchaguliwa, hao wako kwa biashara zao huko. Ile shida tuko naye ni yule anatafuta kazi ya uongozi wa taifa ama wa county, ofisi ya wananchi anaitumia vibaya kujitayarisha. Wale wananchi alipewa hiyo kazi kuenda kusimamia, wao wanaendelea kufifia. Si kama huyo. Kwa hivyo sisi kama chama cha PNU, because leo ni mkutano wa PNU, hatuna historia hiyo. Chama ya PNU mwanzilishi wake ni Mwai Kibaki, ambaye kwa historia kwanza alianza na NARC, akachaguliwa akawa president wa Kenya wakati Kenya ilikuwa kwa shinda mingi sana. Tumewa tupitia shinda mingi, wale wako na miaka kidogo. Tulikuwa tumeanzana na Moi miaka 24. Tukafifia fifia mpaka hakukuwa na chochote hapa. Hata barabara zilikuwa zimeisha zote, hata za zamani, si ndio? Kila kitu, uchumi ulikuwa chini. Bahati mzuri opposition ikashikana, tulipambana na Moi miaka mingi, lakini tulikuwa anagawa sisi ama tunajigawa wenyewe, anashinda kura mpaka miaka 24. Huo mwaka 2002, niendelee. Sasa wakati huo opposition ikashikana vizuri, tukaweza kutoa Moi kwa uongozi, si ndio? Kibaki akawa rais wa Kenya, kaenda mula wa pili. Katika mula wa pili NARC ilikuwa imesambaratika, kulikuwa na vita ndani ya NARC. Kwa hivyo akalazimika tengeneza chama ingine ambayo aliomba kura naye wakati huo wa 2007. Na hiyo chama ndio inaitwa PNU, na ilikuwa chama ya muungano wa vyama. Tunaelewana? Tusikilize wale walikuja kusikiliza. Chama ikatengenezwa na vyama vingi. DP ilikuwa hapo na Kenya ilikuwa hapo, vyama vingi, hata Ford Kenya ilikuwa nini, yote ikatengeneza chama moja inaitwa PNU. PNU ilianza kama muungano wa vyama na ndio ikaitwa Party of National Unity. Iliitwa Party of National Unity kwa sababu pia tulikuwa na changamoto ya ukabila, si ndio? Election ya 2007 kulikuwa na mchafuko, si mnakumbuka? Nafikiri hata kama wengine wenu hamkuwa, si mlikuwa vijana, mlikuwa watoto, wale walikuwa watoto wakati huo. Sawa sawa.
So tulikuwa na mchafuko wa kikabila. Kibaki akaonelea ni vizuri atengeneze chama ya kuleta jamii za Kenya pamoja. Ndio chama ikaitwa Party of National Unity. Kwa hivyo msimamo wetu wa kwanza kwa chama, kama unaingia PNU, msimamo wetu wa kwanza ni kwamba sisi tunajua Kenya ni moja, na Wakenya wanahitaji kuwa united as a people for them to be able to go far. Tunaelewana? Ni ile tunaita unity in diversity. Tuko jamii nyingi, lakini sisi sote ni wana Kenya. Hakuna Mkenya second hand na mwingine first hand, ama Mkenya wa nyuma na wa mbele. Sisi ni kitu kimoja and we are all first citizens wa Kenya. Tunaelewana? Hiyo ndio msimamo wa kwanza wa PNU. That ile negative ethnicity, ile ethnicity ya kuwa na chuki na Wakenya wengine, sisi we don't entertain it in our party. Hakuna mtu aliandikia Mungu barua akamwambia mimi nataka kuwa Mkenya ama sitaki kuwa, si ndio? Sisi sote tukajipata katika taifa linaitwa Kenya. Tunaelewana? Hiyo si kumaanisha huwezi itisha haki yako kama Mkenya ama ukubali kunyanyaswa kama hapana. Tunamaanisha tunaheshimiana sisi sote na kila mtu Mkenya ako na haki ya kupata huduma ya kiserikali. Sawa sawa? Hiyo ndio principle ya kwanza ya PNU. Principle ya kwanza. Kwa huwezi kuwa member wa chama na ujui hiyo chama inakupeleka wapi. Hiyo lazima uelewe. Sisi si chama cha kikabila, viko vyama vya kikabila. Unaona agenda ile wanapush ni ya jamii fulani. Sawa sawa? Ama section fulani ama region fulani. Hapana. Sisi tunapush jamii za Kenya zote ziko na haki kuwa hapa, na kila mtu ako na haki ya kupiga kura, haki ya kupata huduma, haki ya kuendelea, haki ya kufanya biashara, haki ya kuishi popote pale unataka katika taifa la nini? La Kenya. Ukiwa Nakuru huko Kenya, sawa? Ukiwa Uasin Gishu huko wapi? Ukiwa Meru huko Kenya. Kuna mtu ako na haki kuuliza wewe unafanya nini hapa? Ati sijui nini nini. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni mambo ya kupeleka watu nyuma. Tunaelewana? Kenya unaishi popote pale unataka, unaweza kutafuta mali popote pale unataka, na unaendelea popote pale huko. Katika nchi ya nini? Ya Kenya, chini ya sheria na katiba ya nini ya wapi? Ya Kenya. Hiyo ndio msimamo wa PNU. Sawa sawa? That's why inaitwa Party of National. Pia PNU ina promote demokrasia. Lazima tuwe na serikali ambayo imeidhinishwa na nani? Na mwananchi. Sawa sawa? Si serikali ya wizi wa kura, si serikali ya kukalia watu na mabavu, si serikali ya kuua vijana tumpige risasi ya mguu. Hiyo risasi imenunuliwa na nani? Ni serikali ambayo imeidhinishwa na wananchi na ambayo inachunga haki na maslahi ya wananchi. Tunaelewana? Hiyo ndio msimamo mwingine ya PNU. Ya tatu ni serikali, tunatafuta serikali ambayo iko na maadili, na tunafunza wananchi wawe na maadili. Tunaelewana? Maadili ni kuwa, na hii inaitwa kwa lugha ya Kimombo values, ethical, an ethical government that respects human rights, an ethical government that does not entertain corruption na wizi, an ethical government that not entertain misuse of public resources and assets. Hiyo ndio msimamo wetu wa tatu. Because Kenya haitabadilika kama tunatafuta kazi ya serikali ya huko juu ndio tuende tu tukapore. Lengo zetu kuingia kule kwa maofisi Ni kuenda kupora ama kuenda kuiba. Ile tunaongea ni lugha tu ya hapa, lakini lengo letu ni nini? Hapana, we are looking for a government and the citizens, because government is made by citizens, isn't it? So si serikali pekee, hata wewe kwa maisha yako kuna hiyo jukumu. Siende kuiba hiyo vitu ya watu ama kuharibu mali ya watu ama fitina ama nini. Tengeneza kazi zako ujisaidie, si ndio? Ethical government. Ethical government, hiyo ndio namba 3. Namba 4, sisi tuna promote ile inaitwa rule of law, kuongozwa na minajili ya sheria. Sawa sawa. We want a government that is run on the basis of law. Even government is supposed to obey law. Si ndio? Si wananchi peke yao. Given a president is supposed to obey the law. Kuwa elected kule juu si kumaanisha wewe umewekwa juu ya sheria. Hapana. We are all under the law and the constitution of Kenya. Tunashika hapo. Tunashika hapo. Si wewe utumie mangoons kwenda kuharibu kura ikipigwa, alafu unasema wengine ndio wanatumia mangoons. So rule of law is very important. Ndio mtu asikunyang'anye mali yako pale una ile pale uko na kamali yako, hata kama ni kidogo. Ni haki ya nani? Yako. Si ndio? Ni haki yako. Ndio polisi isitumike kuharass wewe kwa ile kazi yako unafanya ya biashara pale, ama city council ama town council ama county officers wasitumike kuharass wewe kwa kazi yako. Tunaelewana? Sasa hiyo ndio msimamo mwingine ya nne. Nimesema nne ama tatu? Ya nne ya PNU, promoting the rule of law. Nilisema pia mambo ya human rights, ndio? Pia nilisema mambo ya ethics, values. Nimeeleza hiyo maadili. Sawa sawa? Ya tatu, ya tano na muhimu sana ni mambo ya prosperity. Promoting prosperity. What can we do to make sure Kenya is prosperous? Kenya imetajirika, si ndio? Kuna ubaya ya kutajirika? Tunataka nchi imetajirika, si ndio? Naweka mikakati, na hiyo ndio mikakati Kibaki alifanya alipoingia, akakuta serikali ambayo imefifia, wananchi hawana chochote, hawana mbele hawana nyuma. Akaanza mipango mizuri ya kuhakikisha uchumi umeinuka, watu wakaanza kuinuka. Na nakumbuka kitu ya kwanza Kibaki alifanya, na minister wake wa finance alikuwa anaitwa Mwiraria. Kwa wale wako na miaka kidogo, wale wanajua. Kitu ya kwanza aliwacha kuomba pesa kwa bank, serikali kuomba pesa kwa bank, kuomba mikopo kwa bank vile tunafanya saa hii. Gharama ya kuomba pesa ikaenda chini, si ndio? Watu wakaanza ku access loan kidogo kidogo, pesa kidogo, mpaka tukaona hata companies za bank zikiweka tents huko kwa barabara, si ndio? Ndio bank zingine kama Equity zikakuja na zingine, uchumi ukaanza kutengeneza kuwa sawa sawa. Akasimamisha wizi, kama wewe ni mwizi hakuwa na time na wewe, si ndio? Si unakumbuka akichukulia hatua hata watu kama wale walikuwa kwa Anglo Leasing, watu wa mahindi wachukulia hatua sawa sawa, kama vile ile serikali hiyo mnaambiwa ya Singapore, prime minister wao alikuwa anaitwa Lee Kuan Yew, yule alianza Singapore, aliweka ndani ministers wake wale walikuwa wezi. Sasa unaambia watu wapeleka Singapore na kwa serikali yako ni uporaji tu imejaa. Kwani unawapeleka wakiwa juu ya wheelbarrow?
Spidi ya wheelbarrow itafika Malaysia kweli? Si Malaysia ama Singapore? Na tunaenda huko kutafuta nini? Siko na kwetu. Si tutengenezewe yetu hapa Kenya ikuwe sawa sawa, tuende kufanya nini huko? Kuna wenyewe huko. Sawa sawa? Tunaelewana? Sasa hiyo Singapore itaanza, uwajibikaji utaanza kwako pale. Kama uko na State House unatumia sijui miezi 3, ni miezi 3 ama ni 2, 4.3 billion. Sikia, was it 1 month? Hiyo ni direction ya kwenda Singapore kweli? Kwa hivyo kwanza make Kenya prosperous. Nimesema msimamo wa PNU mwingine ni prosperity, kuleta prosperity Kenya. Tutengeneze uchumi upanuke, watu waweze kupata makazi na maajira na biashara ziende mbele, si ndio? Kwa sababu hakuna njia ingine. Hao wote mnasema mmesoma, mmekosa kazi. Tumepanua masomo kweli, si ndio? Tukapanua kwanza, Kibaki ndiye alianza hiyo free primary education. Uhuru akakuja na ile inaitwa subsidized secondary education, akateremsha gharama ndio watu wote waweze kusoma. Bursary zikaletwa huko, lakini hakuna kazi iliendelea kupanua uchumi, ndio watu wakitoka wakute kazi ziko, si ndio? Sasa hiyo ajenda ya kupanua uchumi ndio inahitajika, na itapanuliwa na njia ya kuibia watu. Mfanyikazi wa serikali sasa, kama walimu, jeshi, polisi, unapigwa na hii inaitwa tax, mpaka nusu ya mshahara yako inaenda kwa serikali. Sijui ya kujenga nini, sijui NHIF, sijui hii inaitwa SHA, sijui nini nini SHA. Sasa kuna ingine tunaambiwa inaitwa sijui infrastructure something, mpaka mshahara yako unakaa kama wewe ni slave ya serikali. Yeah, and you are a worker, you are just looking for a job, you are working, but you look like you are just a slave. Unasema ni heri hata ungekuwa nje huko, hautaki kazi ya serikali kwa sababu imekuwa ni mzigo kubwa ya kubebeshwa, si ndio? Kwa hivyo nilikuwa nasema PNU agenda ingine ni hiyo ya kupanga uchumi wetu tuweze kwenda mbele, upanuke, watu waweze kufuata nini? Kazi, kwa sababu sio kila mtu ataweza kuajiriwa kwa serikali. Tunaweza toshea kwa serikali? Kwani tunahitaji nasi wangapi? Kwa kifupi na mengine mengi. Pia PNU tunasimamia mambo ya Pan-Africanism. Tunataka Afrika iwe moja, si ndio? Tuwe tuna Afrika moja. Sisi ndio continent ile ambayo imekuwa imenyanyaswa sana na zile continent zingine, si mnajua hivyo? Tuna rasilimali mingi Afrika, lakini haitumiki kusaidia sisi, inatumika kuenda huko nje. Watu wa huko wanashikana na wetu hapa kutuporea vitu yetu, hizo gold nini yote inaenda, kuna kusaidika hapa. Kwa hivyo tunahitaji hiyo movement ya Afrika, hiyo ilianza zamani, ya kuwa na nguvu ya kutumia rasilimali ya Afrika kuendesha Afrika mbele, si ndio? Ama mnafikiria nini? Mzungu alikuja hapa akatufanya tukakuwa colony kwa sababu hatukuwa na hiyo kushikana. Naelewana? Yule mtu ako pande hii ya Kiambu akisikia wameingia kwa Maasai kule, anasema hao ni Wamaasai. Mnasikia sasa? Kwa hivyo nilikuwa nasema jambo lingine muhimu la PNU ni kwamba sisi tuna promote Pan-Africanism. People of Africa are the same people. They have gone through the same challenges, policies za PNU, si ndio? Na nimeeleza karibu zile mingi. Namalizia tu na hii ya mwisho ambayo ndio muhimu kwa hawa nyinyi hapa, naona wengi ni vijana na akina mama, si ndio? Pia sisi kwa PNU tuna practice ile inaitwa affirmative action, yaani kusaidia yule hana nguvu ndio hata yeye ainuke. Tunaelewana?
Tuinue yule hana nguvu. Ndio yule hana nguvu akiinuka na amekuta yule mwingine ako nguvu, si sasa sote tumekuwa na nguvu. Hiyo ndio inaitangwa affirmative action. Kwa hivyo kwa chama tunapeana special consideration kwa akina mama na vijana. Sawa sawa? Sawa sawa? Special consideration, special support, ndio pia wao waweze kusimama kutafuta maofisi, ndio pia wao waweze kupata kazi kama kuna kazi, ndio kama kuna mikopo ama huduma zingine za kiserikali zinapeanwa kwa gharama ya chini kwa hawa youth, women and people with disability. Tunajaribu kuinua hawa. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo kama vile Secretary General alisema na wale wengine waliongea, kama utatafuta kiti ya kuchaguliwa katika PNU na wewe ni mama ama wewe ni kijana ama wewe ni mtu ambaye ako na disability, tutaweka gharama chini tukusaidie vile utaweza kupata hiyo tikiti. Kwa wale wanataka kufanya nini? Kusimama. Na nimeeleza policy za PNU. Mmependa hizo policy? Mmesipenda? Si ndio? Na policy ya mwisho ndio hiyo nimesema ya supporting and giving special consideration to people who are disadvantaged, youth, women and people with disability. Sawa sawa? Kama huyu mama ambaye ametuimbia hapa, ambaye bwana chairman engineer alisema atamsaidia kivyake kama atasimama. Ingawa nilimsikia akisema yeye atatusaidia na maombi, yeye asimami. Hata maombi tunahitaji, si ndio? Lakini maombi isikuwe ile ya uuni, ile ya ukora, kama ile tuliombewa wakati ule, na ni mikora inaomba kwa kanisa. Ni kama yule alikuwa Yesu alikuwa anasema anakaa kondoo, ni kondoo lakini ni amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni nini? Ni umbwa mwitu. Hii serikali ya UNDA iko hivyo. Wanavaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa hivyo hatutaki hiyo uombi wa ukora. Ile ya kutuambia tu weka mbegu, ukienda kanisa weka mbegu, weka mbegu, sijui kama shamba imetoka kule kwa shamba imeingia kwa kanisa. Shamba imetoka Kiambu kule kwa chai tunapanda na kahawa imeingia kwa kanisa, ndio unapanda kwa mawe. Kwani Mungu alikupatia shamba ukalime kwa kanisa ndani ama ukalime kule nje kwa shamba bwana? Hatutaki udanganyifu. Hata kama ni dini iwe ni dini ya ukweli, si ndio? Iwe ni dini ya ukweli. Si kuambia mtu wewe kama maskini hapa kwa sababu utajiri wako huko huko mbinguni. Kwani Mungu aliniweka hapa chini kwa hii dunia nihangaike ndio niende mbinguni? Tutaki hiyo. Hiyo ndio hata msungu alikuja naye hapa. Si unakumbuka? Msungu alikuja na dini kama hiyo. Wakati ananyang'anya watu Kiambu ardhi yao hapa, anakuambia omba. Wewe usiwe na wasiwasi, furahi. Kwa sababu vitu yako iko wapi? Hapana, Mungu alitupatia hii dunia pia tufurahie. Si ndio? Tuweze kufanya kazi hapa, tufurahi hapa. Na ndio tukienda huko tufurahi kama tutafika huko, nani anajua? Sawa sawa. Sasa mmeshika mambo ya chama. Mmeshika PNU. Mmeona ni chama nzuri. Tumesema ni chama ya vijana. Na ndio tumesema sisi msimamo wetu zamani ilikuwa kazi iendelee wakati wa Kibaki. Lakini sasa tumebadilisha kauli yetu. Hata kama hii mbana iko ya zamani, tumebadilisha kauli yetu. Kauli yetu si kazi iendelee. Kauli yetu ni nini? Tuende wapi? Because we believe also work is important. Kazi ni muhimu. Lazima ufanye kazi. Wale waporaji ni kwa sababu hata hawataki kufanya kazi, si ndio?
Lazima tufanye kazi zizi zote kwa ile kazi unahusika, si ndio? Ndio sasa sisi tunasema twende kazi, because tunataka kuenda kazi. Saa hii tuende kazi ya kutafuta kura, tuende kazi ya kufanya kazi zetu binafsi, na tuende kazi ya kuhakikisha tumepeleka hii serikali wapi? Nyumbani. Mko tayari? Waende nyumbani wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Ndio sababu tunasema PNU twende kazi, PNU one term. Sawa sawa? Sinione kama mmeshika. Na sasa hii si ile ya KANU, sasa hii ni ya one term. Ya KANU ilikuwa hivi, sisi watu kufanya hivi. Nasema hivi. Sawa sawa? Nasema PNU, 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 PNU. Wonderful. Tunasema PNU tuende kazi na PNU one term. Tusipofanya hiyo kazi ya kufanya one term, hii serikali iende, Kenya imeisha. Saa hii ile kazi inaendelea huko ni ile ya kuuza. Sasa tumefika stage ya kuuza rasilimali ya Wakenya. Tumesikia kila kitu inauzwa. Already Kenya Pipeline ni kama wamemalizia kuuza. Mafuta ya Turkana ile ambayo tulikuwa tunafikiria ambiwa ni mwekezaji ananunua. Hakuna mambo ya mwekezaji. Unauza shares za kampuni ya Safaricom which is doing well, ambayo inapatia serikali dividends, pesa kila mwaka, pesa mingi, unauza ya nini? Kuna mtu anauza, hata mkulima mgani anauza ng'ombe yake ile inapeanga maziwa ile mingi. Kuna anafanya hivyo. Kwa hivyo ni wao wanajiuzia. Na sisi tumesema kama United Opposition, tukishaingia tu ni kubadilisha hiyo mambo yote, ni kureverse hiyo mambo yote. Lakini ukiwapea term mwingine mmoja, miaka ingine 5, hakuna reverse. It will be impossible because watakuwa wameuza wakausia mwingine, mwingine akausia mwingine, mwingine, itakuwa difficult. Sawa sawa, it will be impossible to untangle those things watakuwa wamefanya. Kwa hivyo kama tunataka kujisaidia kama taifa, unless we are on a suicide mission, which we seem to have been in the last election, tulikuwa on a suicide mission ama tulikuwa nini? Wakati mnapigia kura watu kama hawa, mnaimba huku, sio ile nyimbo mlikuwa mnaimba tu wokira tene, sio unaamka tene, unaamka kufanya nini? Mavaa hizo nguo, mnaimba ni kama ni wimbo wa mwisho. Eh? See that's a suicide mission. Ilikuwa suicide mission. But Mungu amesaidia hatujaisha. Sawa sawa. Kwa hivyo tusikue kwa suicide mission kwa hii kura tunaenda. Tunaelewana? Tutahakikisha wameenda. Asubuhi. Si mfanye mikono hivi nione pale wako waone PNU imekata kwa kauli moja ya kwamba kwa kura hii tunaingia serikali ya Kasongo na tusongo tule tuingine, na hao wakora wengine wamejaa huko. Tunaona kuna wengine wanajaribu kujifanya wamekuja pande hii na ni kujificha, wanakuja kujificha watuharibie kura. Si mnajua wako wale utumwa, kura ikifikia karibia, wewe enda pande hiyo ukae kama uko pande hiyo. Mnawajua? Hii ni kufagia without mercy. Naelewana? Ni kufagia, kufinya. Eh? Kufinya. Maira, mnajua maira? Hiyo tunafinya inatoka pamoja na nini? Na mwiba pamoja kufinya. Sawa sawa? Na ni kung'oa hii na mizizi. Si kukata mti. Ni kung'oa na nini? Tuko tayari? Tuko tayari kufanya hivyo? Tuko tayari? Ni kidogo wanakuletea. Kidogo ya ile mingi wamefanya nini? Wamepora. Sawa sawa?
Hiyo kidogo hiyo hata uikule na madharau, kwa sababu anafikiria we ni mtu bure, we ni mtu bure wa 500. Anakudharau. Yeye ameweka mabilioni kule, anakuletea 500, 1000, anakuambia ni empowerment. It takes away your wealth to make you very powerless. Anakuletea kidogo, anakuambia ni empowerment. How is he empowering you? Anakuempower namna gani? Amemaliza uchumi, wealth yote imeenda. Sasa huko wiki anakuambia anakuempower. Anakuempower bila education. Washindwe. Wangapi wanasema washindwe? Sasa tumeshikana pamoja, tunasema one term. Na sisi kama opposition tuko pamoja, msiwe na wasiwasi. Tutafute kati yetu yule ambaye tutaweza kupeleka kwa hiyo tikiti, tuweze kupata kura hiyo, tushinde kura. Sawa sawa? Mimi nasema asanteni sana watu wa Kiambu, nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Niweze kubadilisha. Sawa sawa. Sasa tutaongea mimi na wewe kando pale. Hiyo ni msichana wa nyumbani kutoka Meru. Hiyo ni sawa sawa. Sasa mimi pia ni wa Kiambu. Asante.
Chama cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu cha PNU, kazi.